Mungu.
Mbona kinyonge?
Ah, sio kinyonge, namsikiliza mwamba anapojitapa.
Ubaya ubwela au shabiki?
Yaani huyo anasema mechi za kimataifa, kacheza na timu ambayo sijui ni inaitwa Vitalio. Ni timu ndogo sana ile. Sio ya kusema atafute sababu, sema Kagera wameingia kwa hofu ya kucheza na Yanga, lakini wangeingia kwa kujiamini kucheza na Yanga, kwa performance ya Yanga wangeshinda Kagera.
Leo Kagera walionekana kuwa hard block kuwasumbua Young Africans. Leo umeona udhaifu wa Young Africans.
Kagera waliingia kwa kumheshimu Yanga, sio kumwogopa Yanga. Matokeo yake Yanga nao kamheshimu Kagera, ndio matokeo yamepatikana hivyo. Lakini Yanga leo hajaonyesha kitu chochote.
Kwa Yanga hii mngekutana nao nyie.
Wana Simba asingeongea huyo, asingeongea huyo. Performance ile namtandika vizuri.
Dube vipi leo umemuona?
Dube hajaonekana. Kwa sababu na yeye anacheza kwa wasiwasi, sababu anajua watu wanamkamia. Dube ni mtu mkubwa, kwa hiyo kacheza kwa wasiwasi.
Simba mna mechi tarehe 31 na watoto wa Ibenge, mechi ya kujiandaa na mechi inayofuata kutafuta tiketi ya kufuzu global stage shirikisho. Unaona hiyo mechi itawajenga kiasi gani kuelekea mechi inayofuata?
Hao uliowatamka kwanza washapata wasiwasi kukutana na ule mnyama. Hao uliowasema washapata wasiwasi kukutana na ule mwamba.
Watoto wa Ibenge
Hafai, akiingia kule hafai. Ananoga, kwani wewe hujui? Wewe si unajua?
walimtoa Young Africans Al Hilal.
Al Hilal wa kawaida sana, wa kawaida mno. Yeye mwenyewe kwanza naomba abadilishiwe. Ingekuwa inawezekana angeomba. Simba nogi kwenye michuano hiyo. Hao ndio wana wasiwasi. Wanaingia kule kukurupuka, lakini mwamba yuko juu kule kule. Ushanielewa bwana? Lakini kuhusu kimataifa Simba haongelewi. Wao wenyewe ukipangiwa bwana unakutana na Simba wasiwasi wanayo.
Kwa sasa hivi shirikisho inakuja nyumbani hapo.
Mimi na uhakika siwazi sana. Mimi makundi naingia na naiwazia robo kwenda juu, sio makundi. Kwa kawaida niko hivyo.
Kwa hiyo shirikisho inawezekana isije, kombe lisije nyumbani hapa la shirikisho.
Au wajipange, nilokuwa nao mimi wajipange. Anayekutana na mnyama ajipange, asije kwa wasiwasi. Akija kwa wasiwasi, shughuli anayo.
MVP wa Ivory Coast alipiga goli la kideoni.
We usimsemee huyo mwamba huyo. Usimsemee huyo mwamba. Huyo mwamba anajua. Wao wanajua kwamba yule mwamba anajua. Ushanielewa? Achana na huyo, kuna Fernandez. I say hiyo sumu. Hiyo sumu.
Hatari.
Hiyo sumu. Tuna kawaida kudharau vya kwetu. Ushaelewa? Lakini kuna mtoto pale katoka Mbeya, si Mbeya huko. Ule barua si message. Ule mtoto atongi.
Kaitwa paka national team.
Wewe unajua lakini si unamkubali. Watu wa Yanga sasa hivi waongee, hatuwezi kuwabeza, wako vizuri. Ushanielewa? Wako vizuri. Lakini wakaa akijua huyu mwamba anajisuka, anakuja. Mpaka sasa hivi tuna uhakika. Timu tunayo.
Kwa hii timu hamna shaka.
Timu tunayo. Wewe mwenyewe unanioja hapo, unajua kabisa huyu mwamba timu anayo. Ushanielewa? Namuogopa nani sasa?
Watu wanasema mmecheza na Tabora ambaye alikuwa anashuka daraja, mmecheza na Fountain Gate ambao kama mtelezo ganda la ndizi hivi.
Kila mtu anatibiwa kwa homa alionayo. Kila mtu atatibiwa kwa homa alionayo. Haiwezekani wewe una mafua nikuletee si nikuchome sindano za matako, hakuna. Unapewa dawa unayolingana nayo kwa homa ulionayo. Ushanielewa? Singida, sijui Tabora, au ametibiwa kwa homa walizonazo. Na msubiri anayekuja. Huyu bwana kacheza na timu wako nane. Ushanielewa? Wale Vitalio walikuwa nane mechi ya kwanza. Wewe uliona wapi kwanza timu iliyojikamilisha mechi ya nyumbani hapa, ya ugenini hapa, ushawahi kuona hiyo? Mechi ya ugenini hapa, ya nyumbani hapa, utasema mechi ya kimataifa.
Ngoja kujibu.
Bonanza.
Eh bwana, mimi nakwambiaje? Sisi Yanga Africa, yani wale watu wameletwa, si hatukuwaambia Kafu watuletee wale watu. Sawa? Kafu wamejipendekeza kutuletea wale watu. Sisi tunahitaji watu ambao wao wanaona wanatisha Afrika. Mamelodi mwenye sikaona. Mamelodi mwenye sikaona. Alafu unavyozungumza kwamba eti wakuletee watu sijui wewe nani ya Afrika wanakujua nani? Wewe ushashuka sasa hivi unacheza shirikisho huko. Shirikisho wewe ulikuwa unaita kombe la luza. Wewe si uko luza. Kama uko luza ina maana wewe msimu huu wewe mtoto.
Tutie mpungu tia kujibu.
Bwana, kwanza huyu bwana akumbuke kauli moja. Ushanielewa? Al Ahly anayemzungumzia yeye sasa hivi kacheza Al Ahly kacheza. Simba shirikisho kacheza. Kuna watu waliocheza kwenda kwenye shirikisho hilo, Simba kacheza. Kwa nini hajacheza? Ajue kabisa kuna wakubwa kuna wadogo.
Tia mpungu tia kujibu.
Nasemaje? Pointi Yanga pointi zake angekuwa shirikisho asingeanza hatua ya awali. Angeanza hatua ya pili.
Pointi za Yanga shirikisho nyingi, pointi za Yanga klabu bingwa ndio chache. Simba ana pointi nyingi klabu bingwa zimembeba hadi shirikisho. Yanga pointi nyingi shirikisho, sasa klabu bingwa. Ina maana Yanga ingecheza shirikisho asingeanza hatua ya awali. Kwanza inabidi tuongee mpira tujue. Pointi za Yanga zokusanya shirikisho ni nyingi, asingeanza hatua ya awali. Kwa hiyo sasa pointi za shirikisho na pointi za klabu bingwa, pointi za klabu bingwa ni nyingi. Sawa? Ina maana Yanga kilichomfanya acheze hatua ya awali, pointi zake za shirikisho za klabu bingwa bado hazijatosha. Lakini angecheza shirikisho pointi zake zilikuwa zimetosha. Tuongee kama tunajua mpira. Kwa hiyo Simba, kombe analocheza Simba ni kombe dogo. Aanze hatua ya kwanza, hatua ya 10, kombe dogo.
Kwa hiyo kwa tafsiri yako Young Africans ni mkubwa kwa Simba kwenye pointi.
Umeongea swala zuri. Kwenye pointi mpaka sasa za CAF Simba ni ya 7, Yanga ya 12. Sawa? Yanga ya 12, sio ya 13.
13. Zungumza vizuri ya 13 wewe.
Labda nikuweke sawa kidogo.
Ya 13.
Yanga sio ya 13, Yanga ya 12.
Ya 13 mechi mbili za juzi haziwezi kuipandisha.
Yanga. Hebu subiri kwanza.
Ya 13.
Yanga sasa ndo tatizo lako. Hebu tusikilizane kwanza. Utapewa maiki. Yanga ni ya 12. Yanga anafika final shirikisho ni wa 12. Alifika nusu finali akawa wa 16. Amefika finali akapiga gap mpaka 12. Mnajizima data.
Renki ya FIFA imetoka Young Africans wa 13, Simba wa 7.
Hii ya juzi.
Ya juzi.
Okay, na maana kwamba amedrop nafasi moja. Si ndo maana yake? Sasa kama ka drop na sasa kutoka 12 13 si nafasi moja jamani, au?
Moja nafasi 5. Nafasi ya 7 mpaka 12.
Yanga ilikuwa 12, sasa 13. Sika drop nafasi moja, ku drop maana yake kashuka. Au jamaa tunakosea hapo? Kwa hiyo Yanga kwa ubora wa kikosi wao wanajua kwamba kikosi gani bora. Sawa? Yanga tuna kikosi bora. Simba hilo wanalijua. Walikuwa wanasema vijana, wazee, vijana, dakika 90 kafanani. Yaani sisi kipindi Yanga timu yetu mbovu, kocha mwenye Zaila, tunapata sare na Simba, goalkeeper Kakolanya ndo nyota ya mchezo. Ukisikia goalkeeper nyota ya mchezo, maana ya timu imeshambuliwa. Tumetoa sare na Simba tunashangilia. Ndio kinachowakuta, wamepigwa moja wanashangilia. Yaani kiasi gani wewe ni mbovu, yaani ulijua kama nitakupiga zaidi ya hizo. Umepigwa moja unaona zawadi. Kwa hiyo bado hujajijua tu kama mimi na wewe tukoje. Kuna haja ya kutafuta tochi hapo kumulika. Ina maana timu yako hiyo kashindana na mimi sasa hivi. Simba wataishi hadi motoni, yani wana moyo mgumu. Simba wana moyo mgumu.
Kwa mpaka motoni wanaishi wale.
Yaani Simba motoni wataishi na watakaa vizuri na chai watakunywa. Kwa sababu mioyo yao migumu. Simba sasa hivi huwezi kufananisha na Yanga hata siku moja. Ni sawa na mbingu na ardhi. Simba wanatengeneza timu. Timu yenyewe bado haijajipata. Tayari wanashindana na sisi. Sasa ngoja tuwapige 10 raundi hii ya kwanza. Tukianza 10. Sasa wapigwa moja bila hawatosheki, umekuwa kama mwanamke malaya. Umrudie mara 10.
Mmewafunga 1-0, ila kikosi kilikuwa kime performance ilikuwa bora zaidi.
Simba msimu huu tumewapiga 1-0. Sawa. Kitendo cha kuwapiga 1-0 Simba, yani ukiona mtu anafungwa afu anashangilia, naona kwamba wewe alama weka. Simba kupigwa 1-0 kutokana na ubora wa Yanga, wenyewe walitegemea wataenda kupigwa nyingi. Kwa hiyo wanashangilia kupunguza magoli, si umenielewa? Kama sisi nimekutolea mfano Yanga na Simba, Simba iko bora miaka 4. Tukiwapiga 1-0 au tukitoa sare sisi tunashangilia. Yaani Simba Malema Sport aliwaambia Chama anacheza hivi. Kagera anacheza hivi. Miquissone anacheza hivi. Mpira gani huu? Goli moja la Zawadi Mauya hiyo. Tumeingia Simba baada ya kusema wachezaji wale. Tumekula hizi. Tumekula 4. Simba walivyotufunga goli 2-0 wakamwita Kibu mkandaji. Engineer Hersi akaingia vyumbani akasema mnacheza mpira gani? Mnacheza mpira gani? Hapa asiyotaka kucheza kwa kutoa jasho la klabu mwakani hatutokuwa naye. Simba kaladala. Si umenielewa? Umeelewa? Yaani siku zote timu mbovu ikimbahatisha timu nzuri, timu nzuri wakienda kusemwa vyumbani, wakirudi game ya pili wanachezea nyingi. Tena mtachezea nyingi kweli kweli. Simba kwa sababu 1-0 wanashangilia, wametutia hasira. Tutawatia 5 nyingine zinakuja.
Okay, shukrani. Na tuna shift pass hapa. Mo vipi mzee? Rudi kwa huyo.
Ajibu mapigo mwanangu.
Mwingine akae basi hapo. Mwingine akae tucheze.
Hajajibu mapigo.
Njoo mwingine akae.